Mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika kipindi hiki maalum ambacho tunaangazia kuhusiana na Tanzania Chamber of Commerce ambayo ipo huko Ireland, lakini hii niseme ni taasisi inayoshughulika na masuala ya kibiashara si tu Tanzania, Afrika, ikiangazia fursa ambazo zipo Tanzania na nchi nyingine za Afrika na ikitoa fursa hizo kwa wawekezaji waliopo katika bara la Ulaya na mataifa hayo makubwa yaliyoendelea kiuchumi duniani. Na hii leo tumepata bahati ya kuwa naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya Tanzania Chamber of Commerce ya Ireland, na huyu si mwingine bali ni Edna Lyatuu Hogan ambaye tupo naye hapa. Atatufahamisha mambo mengi sana kuhusiana na taasisi yake hii ya biashara, lakini ni yapi ambayo anayafanya. Kumbuka kwamba hapa nyumbani basi serikali imejipambanua kwamba inavutia zaidi wawekezaji na wanafanya kazi ziko karibu sana na wale Tanzania ambao wanaishi katika nchi za huko ughaibuni. Kwa hiyo tutafahamu ni kwa namna gani pia wanashirikiana na serikali katika masuala mbalimbali. Edna, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Habari za huko?
Nzuri kabisa.
Wanasemaje Dublin? Maana ni Dublin, Ireland.
Exactly. Kibaridi baridi lakini wote wazima, tunamshukuru Mungu.
Watu wazima.
Yes.
Aha, sawa sawa.
Yeah.
Nimesema hapa Tanzania Chamber of Commerce ya Ireland ama taasisi ya kibiashara. Watu wanaweza kujiuliza ni taasisi gani hii, lakini pia chamber inashughulika na nini? Labda tupe historia yake na majukumu yenu ambayo mnayafanya nyinyi kama chamber. Karibu.
Asante sana. So mimi kama unajua background yangu mimi ilikuwa mambo ya media na pia mambo ya kibenki. Kwa hiyo baada ya muda mrefu nikagundua kwamba kulikuwa kuna gap, kwamba watu wengi walikuwa wananiuliza tunafanyaje tukitaka kitu ambacho kinaweza kikatulink kati ya Tanzania au Afrika kwa ujumla na Europe. Kwa hiyo I came up with this idea kwamba kwa nini nisianzishe kitu kama hichi, lakini at the same time nilikuwa na rafiki ambaye yani marafiki family friend ambao mmoja wao alikuwa ni CEO wa chamber nyingine ya Kiirish Marekani. Kwa hiyo nilivyo present hiyo idea akasema, "Wow, that's a good idea." Nika discuss of course na my family, mume wangu akasema ni idea nzuri. Kwa of course kwa support niliyopata kutoka serikali ya Tanzania na serikali ya Ireland, kuna protocol ambayo ilitakiwa nifate, wakanikubalia tuka set up something, tuka set up chamber. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu tumeanza vizuri na tunaendelea vizuri mpaka leo na imekuwa kwa kasi ambayo sikutegemea. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kweli gap ilikuwepo na tuko hapa kuifill hiyo gap.
Na ina muda gani sasa?
Sasa hivi tunakaribia miaka 6 tangu tuanze mchakato, na sasa hivi tunafanya kama ulivyosema tunajishughulisha na mambo mengi ya kibiashara, mambo ya utalii, mambo ya uwekezaji, masoko, watu wanalima wanatafuta masoko, education, wanafunzi wengi wanapenda kwenda kusoma vyuo mbalimbali tunawasaidia. Lakini kuna miradi mingi sana ambayo tunafanya. Kuna masuala ya kidiaspora pia, mabenki mengi yanatufuata kwa sababu yanahitaji ku access hii data za diaspora kujua wasaidie vipi. Kwa hiyo sisi ni tuko kwenye position nzuri sana ya kusaidia kwa sababu mimi kwanza ni mtaalamu wa kibenki. Mimi nimefanya kwenye benki za Europe na Marekani. Kwa hiyo na utaalamu mwingi kwenye haya masuala. Kwa hiyo imetokea tu kwamba mimi ni boss lakini pia na utaalamu wa masuala hayo. Kwa hiyo ni nafasi fursa nzuri sana kwa benki kujua kwamba tupo.
Mso benki.
Na tunafanya na mashirika mengi, mashirika makubwa na madogo, lakini pia makampuni ambayo yanafanya tayari na serikali yetu ya Tanzania, lakini pia na serikali zingine za Afrika. Kwa hiyo tuko kwenye sekta ya private na pia NGOs pia mashirika yote mengi yao ni member wa chemba yetu. Yeah.
Sawa sawa. Na katika miaka 6 mmesema tokea almost 6 na inakaribia hivi sasa.
Yeah, almost, yeah.
Yapi ambayo mmeyafanya na umezungumza kwa ujumla, lakini katika sekta kabisa wawekezaji gani ambao mnakuwa mnafanya nao sana kazi katika madini, katika kilimo, katika nini, na miradi gani ambayo tayari mshafanya kazi kati ya Tanzania na Ireland lakini pia na mataifa mengine?
Tunafanya kazi kwenye sekta mbalimbali. Ukipitia kwenye tovuti inaitwa website yetu, utaona mambo mengi tunayafanya.
Website yenu.
Lakini kwa mfano mambo mengi tumeshafanya miradi mikubwa tu kwenye sekta kwa mfano ya elimu. Mimi nilikuja nilianzisha mradi mkubwa sana wa NGO ya kimataifa ambao mpaka sasa hivi ni operational. Tulitoa ajira nyingi na tunaendelea kutoa kwenye masuala ya elimu. Pia kwenye masuala ya agri. Sasa hivi mfano kuna fursa nzuri ambayo nimeongea na ni mdau, naweza nikasema benki moja ambao nimewagusia kwamba kuna mmoja wa wafanyabiashara wakubwa commercial farmer ambaye ameanzisha plant nzuri sana ya kufundisha watu kutengeneza cheese kwenye quality ya kimataifa, na amekubali sana kuchukua Watanzania na East Africa kwa ujumla kwenda kujifunza either kwenye hiyo nchi ya Afrika au kwenda Ireland kujifunza. Na hapo pia nitaita wito kwa makampuni ambayo yanataka kuwafadhili hao watu ambao hawana uwezo. Kuna wengine labda wana uwezo kujilipia, lakini hiyo ni fursa nzuri. Kwenye sekta mfano ya construction, kuna kampuni kubwa sana duniani, one of the biggest ya kwenye mambo ya ujenzi, wanafanya miradi.
Za ujenzi.
Hapa nao pia ni memba wa chemba yetu. Kwa hiyo sekta ya elimu pia, sekta ni nyingi ambazo tunafanya ukiingia kwenye website yetu. Kwa miradi ni mingi ambayo tayari tumeshafanya na mingine inakuja, na sasa hivi kama nilivyokugusia awali tulivyokuwa tunaongea, kuna project nyingine nzuri inakuja. Kwa hiyo miradi ipo mingi, fursa ziko nyingi. Yes.
Na katika utalii, kwa mfano tunafahamu sasa hivi Tanzania inataka kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Na tunafahamu Ireland ina uhusiano mkubwa sana Tanzania na watu wa Ireland wanapenda kutalii.
Yes. Yes.
Hilo nalo mmeliangalia vipi?
Sasa kwenye hiyo sekta ya utalii sisi sasa ni tulipata award fulani miaka ya nyuma kwa sababu tunaleta watalii sana Tanzania. Wengi wao ni member wa chemba yetu. Ukiingia kwenye website yetu utaona kati ya zile tour company kubwa sana Tanzania ni member wa chemba yetu kwa sababu tunawaletea watalii. Hata mimi nilivyokuja sasa hivi kuna watalii walikuja kwa sababu walijua nakuja kusema tunaomba kufanya ABC. Sasa hivi kitu kizuri ambacho watu wa sekta ya utalii watambue, watalii wengi sasa hivi wanapenda kufanya cultural tourism. Sio ile kama zamani kwamba sana, yani it's big now.
Utalii wa kitamaduni ule.
Yani wanauliza sana hicho kitu. Mfano hata juzi tumepata maombi wanasema nataka kuja kufanya ABC, lakini ni ile kabisa utalii wa kitamaduni. Kwa hiyo ni kitu ambacho wakifikiria sana kuwekeza kwenye hiyo kitu. Na kila sehemu ya Tanzania kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kuwa kuofa hiyo utalii wa kitamaduni. Kila kabila yetu tulionayo hapa ina mambo mazuri sana ya kufanya. Najua sana sana watu wanapush sana Wamasai, which is great and it's amazing to see that by the way, okay? Lakini pia makabila mengine ambayo watu hawajui sana ni muhimu sana wakayapush. Kwa mfano sehemu mikoa mbalimbali kwenda kaskazini, huko kusini, mashariki, wapi, mikoa ni mingi ambayo ina vitu ambavyo havijulikani kwenye nani ya kidunia, kwenye jukwaa la kidunia, soko ya.
Soko hilo.
Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba kila pale mtu alikotoka kuna kitu kizuri ambacho mimi ambaye sio kabila hilo nitakuwa curious kujua. Kwa hiyo wachukue ina fursa kutangaza. Kwa hiyo hicho kitu ni kizuri sana na unajua kwamba hiyo ndio kitu ambacho hata nchi zingine wana promote sana.
Kwa hiyo tuseme soko kubwa ambalo lipo, nataka tuambie na hata wadau wetu wafahamu hivi sasa, ni soko la utalii wa utamaduni.
Yeah. Kabisa. Yani soko la utalii wa kitamaduni nyingi. Kwa mfano juzi tumepata watalii wengi wameshakuja before au walikuwa wameshakuja before. Wakaniambia sisi tunataka kwenda mkoa ambao hatujawahi kuja. Kwa hiyo katika mazungumzo vijana wangu wa sekta ya mambo ya utalii kwenye ofisini wakawapa vitu mbalimbali. Walishafanya Arusha, walishafanya nini, waka present kitu ya kwenda Tanga. Kwa hivi ninavyokuambia watalii walienda Tanga, wakaenda kwenye yale makabila ambayo sio makubwa sana, wakakaa, wameenjoy, wametuma picha, yani they so happy, they are so happy. Kwa hiyo wamefanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana ni watu ambao wengine wanataka kila wanavyokuja Tanzania wanaenda kila mkoa tofauti tofauti. Kwa hiyo wanataka tu kujua tamaduni zetu zilivyo. Kwa hiyo ni utalii na inaingiza pesa kwenye nchi yetu.
Aha.
Yeah.
Kitu muhimu sana hicho.
Sana kabisa.
Sasa hebu turejee sasa kwa upande wa biashara, kwa sababu sasa hivi wafanyabiashara pia wapo wengi Tanzania wameibuka na wengi wanafanya biashara.
Yeah.
Tunafahamu Tanzania hivi sasa inafanya biashara kubwa na mataifa ya Ulaya, Uturuki wanafanya biashara na Uturuki hivi sasa wanafanya biashara na China katika masuala ya nguo, hata Marekani pia kuna biashara ambazo zinafanyika na hata Uarabuni.
Yeah.
Vipi kwa upande wa Ireland, ni biashara gani ambazo zipo na je, mwitikio wa wafanyabiashara wetu mnakutana nao na kuambia kuna fursa Ireland?
Yani sasa hivi Ireland ni nchi ndogo sana lakini it's a very small country, lakini maendeleo yake ni makubwa mno. Nafikiri mnajua. Ireland ni nchi ambayo imeendelea, lakini ina watu less than 5 million people, chini ya watu milioni 5, lakini ina maendeleo makubwa sana kwa sababu nao walikuwa maskini before, lakini wakajitahidi wakafika hapo walipo. Sasa hivi Ireland ina fursa nyingi sana. Fursa kwa mfano kwenye sekta labda recycling, value addition kwenye agriculture, kwenye kilimo. Watu wengi wanajua Ireland ni namba inaongoza kwenye haya masuala. Kwa fursa ziko nyingi. Na kitu kimoja nigusia, kwa mfano sasa hivi ili kuwapa fursa wafanyabiashara wa Tanzania au East Africa in general kujua wenzetu kwa nini wamefikia level hiyo. Kwa mfano mwezi huu unaokuja, mwezi huu wa 10, yani next month, tuna wafanyabiashara karibu 30 wanakuja Ireland. Tumeorganize kila kitu, wanakuja Ireland kukutana na wenzao kujifunza sekta mbalimbali ambazo wanataka. Wengi kwenye hili group wanataka sana kujua kuhusu biotech, kuhusu recycling which is huge sasa hivi kwenye mambo ya climate, unajua ni kitu muhimu sana sana, ni muhimu sana.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Na pia kwenye sekta zingine. Kwa hiyo wanakuja kukutana. Kwa hiyo sisi kule vijana wangu wameorganize meetings, watafanya ile tour ya hizo plants zao, wajifunze water treatment, mambo mengi mengi. Lakini pia kitu muhimu ambacho Tanzania inatakiwa ijifunze ni kuhusu uchumi wa viwanda.
Naam.
Uchumi wa viwanda ni muhimu sana kwa sababu uchumi wa viwanda unaleta ajira. Kwa mfano umegusia kitu kwamba Tanzania kufanya biashara na China au na Dubai au Turkey.
Naam. Naam.
Fine, it's good. Lakini the end of the day, mimi binafsi sioni kama kuna Tanzania napata faida kubwa sana kama mtu anaenda kununua nguo imetengenezwa na kiwanda cha Turkey, anakuja kumuuzia Mtanzania kwa bei ya juu kabisa. Mimi ningependa watu wa promote vitu vyetu, labda afungue kiwanda hapa, atengeneze vitu hata kama ni vya kiloko au kuchanganya na nani za nje. Ni vizuri kwamba tunatoa ajira, pesa inaingia, lakini at the same time pesa inabaki huko.
Tunaweza tukawapata wawekezaji wa namna hiyo kutoka Ireland.
Absolutely. Yani absolutely, ndo hizi trade missions tunazofanya kusaidia kwamba watu wakajifunze, wakutane na wenzao na wajue wanataka kufanya nini. Tunapata wawekezaji wanasema, kwa mfano sasa hivi tumesaini mkataba na kampuni moja kubwa sana ambayo hawajawahi kuinvest Africa. Kwa hiyo wamesaini na sisi kwamba sisi ndo tunawasaidia ku identify potential project ambazo wanaweza wakainvest. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea na vipo. Yes.
Sawa sawa. Na elimu ni kitu muhimu sana. Tunafahamu hivi sasa Watanzania wengi nao wana mwamko wa kupata elimu hapa nyumbani, lakini pia kwenda kutafuta elimu nje. Na sidhani kama, labda tunisahihisha, lakini sidhani kama Ireland katika mataifa matatu makubwa ambayo duniani Watanzania wengi wanapenda kwenda, Ireland sidhani kama bado ipo katika mataifa matatu makubwa. Lakini je, hebu tuambie, inawezekana kama hawafahamu watu, mfumo wa elimu ukoje? Ni rafiki kwa Watanzania kwenda kusoma na kuna fursa huko za kusoma?
Sasa ngoja nikwambie, miaka ya nyuma wazazi wengi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, let me just say that, walikuwa wanapenda sana kuwapeleka watoto wao kwenda kusoma Marekani. Okay? True? Yeah?
Kabisa, hiyo ni kabisa. Hiyo Marekani ni taifa pendwa.
Marekani, yani kila mtu Marekani, exactly. Lakini watu nafikiri watazamaji watakubaliana na mimi, crime rate ya Marekani imekuwa juu sana. Kwa hiyo sasa hivi wazazi hawapeleki tena. Sisi tumepromote Ireland vizuri mno. Sasa hivi tunapata maombi mengi sana kutoka kwa wazazi wanaotaka watoto wao waje kusoma Ireland. Na kwa nini Ireland? Why Ireland? Ireland kwanza ni nchi ambayo ni iko safe sana, haina crime rate. Yani hata kama ipo ni very low. Yani ni nchi kati ya nchi ziko safe sana duniani. Ireland. It's an English speaking country. Nchi yote ambayo inaongea Kiingereza ina maana lugha haiwi tatizo. So kama nchi ambazo zinaongea lugha zingine ambayo lazima ujifunze, inakupotezea muda, by the time unamaliza ushazeeka. Okay? No one wants that, okay? So kwa Ireland, uzuri wa Ireland ni kwamba ni nchi ambayo ni English speaking country. Ireland, ukitaka kujua kwamba Ireland ni nchi bora, maombi sisi tunapata ni mengi sana ya wanafunzi wanaokwenda kusoma Ireland, tunawasaidia. Lakini pia Ireland ni part of EU, European Union.
Na Umoja wa Ulaya.
Zamani ilivyokuwa nilisema Marekani, lakini pia UK ilikuwa ni nchi nyingine ambayo ilikuwa pendwa. Still is, kwa sababu ni English speaking country. Lakini ukiangalia kwa undani, UK sio part ya EU tena. Watoto wengi wakienda kusoma kule wanapenda wakimaliza wapate kazi, okay? Sisi tuna mkataba mkubwa sana wa kufanya recruitment. Ukija kusoma Ireland baada ya degree yako ya kwanza unapata 1 year ya kufanya kazi. Kama employer wako akikupenda anakupa ile, anakusponsor, unaendelea kufanya kazi. Before you know it unapata kitu kinaitwa stamp 4, unaweza kufanya kazi daima. Watu wanapenda hicho kitu. Ukija kusoma masters unapata 2 years ukimaliza kusoma masters. Unafanya kazi nzuri kabisa, unalipwa vizuri, na again kama ni critical skills, hata kama sio, lakini employer ameamua kukuendeleza, unapewa kibali chako bila tatizo. Wana encourage sana hizi, sababu Ireland ni nchi ambayo ina maendeleo sana na haina watu wa kutosha. Kwa hiyo wanahitaji sana hii watu wanaokuja ambao wana utaalamu kufanya kazi kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo Ireland ni nchi ambayo ni nzuri sana kwenye mambo ya elimu, ni nchi ambayo ni safe, inatoa elimu nzuri, ni sehemu ya EU. Kwa sababu ukiwa part ya EU unaweza ukipata kile kibali, mfano ukija eventually ukapata labda kibali cha kuweza kuna ni rahisi sana kuzunguka kwenye nani kuliko kama ungekuwa ambayo hauko kwenye nchi ambayo ni sehemu ya Ulaya.
Nchi za Umoja wa Ulaya.
Kwa hiyo ndio maana hata if I may, makampuni mengi sana makubwa duniani, especially US company multinationals, wamehamishia makao yao makuu ya Kieurope kwenda Dublin. Kwa sasa hivi Dublin kuna nafasi nyingi mno. Jamani, opportunities zimejaa. Labda wewe mwenyewe tu uamue kulala. Lakini kazi ziko nzuri na zinalipa vizuri. Skilled jobs na unskilled jobs zote zipo nzuri sana. Kwa sababu ni nchi ambayo ina kazi nafasi. Yaani wanaombea watu. Sasa hivi umeshawahi kuona wapi candidate ni yule anayetafuta kazi ndio anakuwa boss kwa bosi wake? Yaani anamwambia mimi I want A B C D. If you don't, I'm out.
Sasa wanafikaje Tanzania? Kwa sababu ni kama wanatutamanisha, kuna watu wanatamanisha hivi sasa, visa chap chap itokee ya Ireland.
Ah, jamani, sitaki kuwaiba, okay? That's not my intention.
Sawa, nyinyi hapo Tanzania Chamber of Commerce Ireland mnamsaidia vipi sasa mtu ambaye anataka kufika huko kwamba ana fursa za kazi ameziona ama shule, mnamsaidia vipi?
Sisi tunafanya kazi na partners mbalimbali ambao ni members wa chemba yetu. Kwa wale ambao wanahusika na let's say ku recruit labda watu wa sekta fulani, au sisi tunawa connect nao wanawasaidia. Lakini sisi binafsi.
Tunawasaidia sana watu wanaokuja kusoma, either anakuja kusoma postgrad, labda amemaliza, ni mfanyakazi kama wewe, unataka kuja kujielimisha zaidi, tunakusaidia. Absolutely we can do that. Tunakusaidia, yani tuna offer 360 service. Kwa unavokuja, utakaa wapi, utafanya nini, kila kitu. Na unavomaliza sio kwamba tunaachana na wewe, tunakusaidia pia kupata kazi. Okay, we offer that. Kwa sababu wewe ndio tuna utaalamu kwenye nani chemba yetu. Kwa hiyo tunakusaidia namna hiyo. Lakini kwenye sekta nyingine kama mfano kwenye sekta ya health, labda ya afya, labda madaktari au manesi, tunafanya kazi na partners ambao wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo what we do, tunakuconnect nao, wanakusaidia. Yes.
Sawa sawa. Naam, sawa, tunaona tuna dakika kidogo chache ambazo zimesalia kuhitimisha kipindi chetu. Nirejea katika kilimo kwa sababu tunaona hivi sasa Tanzania imekuwa na miradi mbalimbali. Kuna mradi unaitwa BBT, Building Better Tomorrow, BBT wa vijana katika kilimo. Lakini kuna miradi mbalimbali pia mingine. Changamoto imekuwa kubwa ya wakulima ni kutafuta masoko na masoko yapo katika nchi ambazo nyinyi mpo. Tanzania Chamber of Commerce Ireland, taasisi yenu ya kibiashara, taasisi yako ya kibiashara inawasaidia vipi wakulima? Kwenye utalii umesema utalii, soko, bidhaa inayohitajika ni utalii wa utamaduni. Kwenye kilimo vipi Ireland unasemaje? Wanataka nini kutoka Tanzania?
Sasa kwenye kilimo sisi tuna clients ambao ni member wa Chamber ambao tunawauzia mazao. Kwa mfano, sasa hivi tunauza sana organic honey, ile asali ya asili inayotoka Tabora.
Ya asili.
Tuna pia client wengine mikoa mingine ya Tanzania, wao tunawauzia asali yao. Tumepata buyer ananunua asali yao kwa bei nzuri sana. Sio ajabu kwenda kwenye supermarket za Ireland ukakuta bidhaa ya Tanzania, kwa mfano labda nini coffee, au labda kukuta hizi nini chai, au hizi hasa avocado. Hizi zote unazoziona zinatoka Tanzania. But I tell you this, taifa lingine la jirani, nafikiri unajua namaanisha nini, wanafanya ile repackaging, wanaweka kama imetoka kwao, lakini we all know kwamba wanatoa kwenye mikoa ambayo inalima hasa avocados Tanzania.
Naam, naam. Maparachichi hayo.
Exactly. Kwa hiyo ina maana hapa nafikiri kitu ambacho ni kachangamoto kadogo ni sisi kuwa na packaging system nzuri ili tuweze kulima wenyewe, kuyakuza wenyewe na kuyapaki wenyewe vizuri, vifungashio na kupeleka kule.
Kwa vile vifungashio vile.
Lakini sio ajabu kukuta mazao mbali, mfano rice, sijui beans, zote hao some of them ni members wa Chamber, wanauza kule. Kwa hiyo sisi tuna marketing department ambao wanasaidia kutafuta masoko. Sasa hivi pia kitu kingine, haya mambo ya climate change ambayo mnasikia sasa hivi yalianza miaka ya nyuma, I think you remember.
Kabisa.
Kabla hata ilikuwa haijawa hot topic. Watu walikuwa wanasema oh, tuache kutumia mifuko ya plastiki ambayo nafikiri hata Tanzania hamtumii tena.
Tutumie.
Sisi kule wakati wanaanza tulishtukizia hiyo kitu. Kwa hiyo tukaja tukaanza kuchukua nini haya mabasket, hizi hand woven baskets. Kwa sasa hivi moja ya supermarket kubwa Ireland inauza basket ambazo zinatengenezwa Tanzania. Tuliwatafutia sisi hilo soko. Kwa wanauza basket zinatengenezwa Tanzania, wanabeba hiyo kwenda sokoni, kitu ambacho kilikuwa sio utamaduni wao. Kwa hiyo ile kwa sababu ni kitu ambacho ni kwanza ni nzuri kwa environment, ina last long na pia haiharibu mazingira. Kwa hiyo ni kitu kizuri, hata kama ikija kuzeeka ni kitu ambacho kinaweza kuwa recyclable, ambacho ni kitu ambacho sasa hivi naona watu wanaamka kidogo, lakini it's still there's a lot need to be done kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuna nani, kwa masoko yapo na ni sisi tu mwenyewe unajipanga unafanya vipi na unataka nini exactly. Tuko hapa watu wasiliane na sisi, tutawasaidia.
Sawa sawa.
Yeah.
Serikali sasa mnafanya nayo kazi vipi?
Serikali tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Mimi ni binti ambaye kwa miaka mingi nimekuwa nikishirikiana nao vizuri, kwa sababu kwenye shughuli zetu za kichemba huwezi kufanya bila kushirikiana na serikali. Kwanza makampuni ambayo yanafanya hapa ni member wa chemba yetu. Kwa hiyo obvious automatic lazima. Alafu pia niko pale kwa muda mrefu, kuna mambo mengine tunasaidiana na Wizara ya Mambo ya Nje kwa miaka mingi. Ndio maana unakuta na uhusiano mzuri sana na serikali na wizara yetu ya mambo ya nje kwa sababu ya shughuli tunazozifanya. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa miaka mingi na kwa ukaribu sana. Na hata mheshimiwa mama yetu anafahamu uwepo wangu kule na mambo nayoyafanya pia. Yes. Yes.
Sawa sawa. Na tukiwa tunamalizia kipindi chetu sasa hiki, yapi ambao unataka kuambia Watanzania na hasa katika kuangalia hizi fursa? Yapi unataka kuambia Watanzania? Tunaenda ukingoni sasa kipindi chetu hiki, na hasa katika kuchangamkia fursa na kufanya kazi na nyinyi, na hasa wafanya biashara pia kwa ujumla, unawaambia nini?
Nasema tu kitu kimoja katika ukitaka, kama una product na unataka kuiuza, ni vizuri sana ukahakikisha unapata visibility nzuri. Kwa mfano sasa hivi tumepata maombi ya makampuni machache ambayo yanafungua ofisi zao kule ili wapate ile EU presence. Kwa hiyo tunawasaidia, tunafanya hivyo. Kwa hiyo kama una kampuni yako na unasema kwamba mimi natamani niwe kimataifa, sisi njoo kwetu, tutakufungulia, tutafanya kila kitu, utakuwa international. Tunafanya kila kitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ukiwa kule ni rahisi wewe kujiuza, kujipromote vizuri. Si ndio? Kwa hiyo ina maana tunafanya hivyo. Lakini pia unajua fursa ziko nyingi, usikae tu kwamba umezoea.
Leo unauza faida yako ni shilingi 5,000, then unaridhika na ile shilingi 5,000. Be creative, look outside the box. Angalia kitu gani nachoweza kufanya tena niweze kupata labda ile 5,000 ikaongeza kuwa 10,000. Unafanya wewe mwenyewe, then unatoa fursa kwa mtu mwingine aweze kufanya nini? Kufanya na yeye, maana unakuwa umetoa ajira. Kwa hiyo ina maana fursa ni nyingi jamani, Watanzania wenzangu tuchangamkie. Chemba yetu iko Tanzania Chamber of Commerce Ireland Europe. Wasiliane naye, nendeni kwenye website mtatuona. Sisi ni moja ya chemba ya Kiafrika ambayo tumekuwa, sijui niseme, ambayo tuko well established Europe nzima.
Mmejijenga.
Tumejijenga vizuri, tunajulikana, tuna brandi nzuri, tunafanya mambo mengi. Kwa hiyo ingia kwenye tovuti yetu, okay?
Naam. Aha.
Tuangalie tunafanya nini. Wasiliana na sisi, ongea na sisi, unahitaji gani? Yaani kama ukienda kwa daktari, daktari hawezi kubuni, una shida gani, si ndio? Wewe sema unataka nini, unaumwa nini, atakupa dawa.
Aha.
Kwa hiyo ndio sisi hivyo hivyo.
Aha, sawa sawa.
Unatuambia unaumwa nini, tunakupa dawa yako.
Ehe. Sawa. Na kwa kifupi sana, miradi sasa ambayo ipo hivi sasa, na sasa hivi upo nyumbani hapa, una miradi gani ambayo unaifanyia kazi?
Yeah. Yeah. Sasa hivi tuna miradi, kwanza kuna mradi mpya ambao nimekudokezea earlier on, kuna funding tumepata ambayo nashirikiana na watu wanishauri tufanye nini, kwamba tu ni pesa imepatikana nikachaguliwa nije niifanyie kazi kusaidia jamii ambayo ni ya kimaskini. Kwa hiyo sitaki kukurupuka, nataka nipate ushauri. Tuko kwenye brainstorming phase ambayo tutaanzisha hicho kitu kizuri tu kikubwa.
Naam.
Lakini pia kuna hiyo miradi ya construction ambayo inafanya na clients wetu, kuna elimu pia, kuna buyers wa mambo ya minerals na miradi mingine mingi mingi. Mimi siko sekta ya marketing, lakini najitahidi kukumbuka.
Okay.
Na hizo tunafanya mambo mengi, tunafanya two ways.
Kukumbuka miradi.
Kwa mfano sasa hivi kitu kingine niwaambie Watanzania wenzangu, kila mtu anaweza kwenda, watu wengi wanaweza kwenda Dubai siku hizi, lakini tujaribu kwenda nchi zingine, tutanue mawazo yetu zaidi.
Naam, naam.
Kwa kama una kiela chako, unajisikia kwenda holiday na familia yako, njoo tuongea na sisi, tutakusaidia, utaenda Europe kama ni Ireland.
Naam. Kwa hiyo kutalii pia na kule. Sio watu wanakuja huku tu, ni kutalii.
Sio bure jamani, Sio kutalii.
Aha.
Sio lazima tu wao waje huku. Wanavyokuja kwa wazungu wengi jamani, sio kwamba wana mahela kama yote, okay? Wengine wamesave, wana viela vyao, wanakuja kujua Tanzania, kujua culture. Na sisi hizo tu na wote utabanua kufanya hivyo. Mtu unakutana na kiela ndio anapata kiela, lakini unakuta mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, umtoi mke, umtoi watoto, amtoki. Jitahidi kufunguka, nenda Zanzibar. Ile domestic tourism pia ni nzuri, utalii wa ndani.
Ya utalii wa ndani.
Nenda Lindi uko hujawahi kwenda, unasikia tu Lindi. Nenda mikoa ambayo watu wengi hawajatembelea, ukaenjoy, uangalie nchi yako imebarikiwa kiasi gani. Lakini kama unataka kuenda nje ya nchi, come and talk to us, tutakusaidia, tutakupa package nzuri, utaenda utaenjoy na familia yako au ni ndugu au marafiki. Come and talk to us. Sio lazima uende tu nchi moja moja ambayo kila mtu anaenda. Nenda nchi zingine, ndio wenzetu wanavyofanya, ndio maana unakuta wanatanuka nini kimawazo na kifikra, kwa sababu unavyotembea unasema tembea uone.
Na akili. Uone.
Okay, so that's very good. It's always good to travel.
Aha.
Yeah.
Nakushukuru sana Edna, nakushukuru sana. Bila shaka nakutakia kila laheri, bado naamini una muda hapa Tanzania, na bila shaka tutaendelea kuwasiliana kufanya vipindi mbalimbali.
Asante sana. Yeah. Yes, asante sana Anwar.
Asante, asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Okay.
Na mtazamaji alikuwa ni Edna Lyatuu Hogan, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kibiashara inayoshughulika na masuala ya Afrika, lakini ikiegemea zaidi ama makao yake makuu yakiwepo Dublin, Ireland. Unaweza kuita kwa lugha ya Kiingereza Tanzania Chamber of Commerce Ireland. Na amezungumza mengi muhimu, namna ambavyo anavyofanya kazi na kushirikiana na serikali, lakini pia fursa ambazo zipo katika suala zima la utalii, elimu, kilimo na biashara. Na ametupa pia nafasi ya kutuambia kwamba kuna fursa huko katika suala zima la utalii, ni utalii wa utamaduni. Katika kilimo napo kule wanataka asali hizo za asili kabisa. Wenyewe ni wenzetu, ni wanajali sana mazingira na vitu vya asili. Kwa hiyo bado tunayo fursa kubwa sana kushirikiana Tanzania Chamber of Commerce ili kuweza kupanua wigo wa kibiashara, wigo wa elimu, wigo wa utalii na masuala mbalimbali. Mimi naitwa Anwar Mkama. Asante na kwaheri, endelea kutazama TBC1 kwa vipindi vinavyofuata.